Karibu Tuzo Online.
Yes, ni rasmi sasa kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa hamu kweli kweli, draw ya CAF ili Simba na Yanga kila mmoja ajue anaenda kukutana na nani hasa kwenye hatua za awali mpaka kufika hatua ya kwanza na kuelekea hatua ya makundi barani Afrika kwenye michuano ya CAF Champions League, lakini pia michuano ile ya Confederation kwa vilabu vya Tanzania. Sasa kwa hivi sasa tunakuletea wapinzani wa klabu ya Simba pamoja na Yanga ambao wametangazwa rasmi na club na shirikisho la soka barani Afrika CAF ambalo lilikuwa likichezesha draw ya mechi hizi live muda huu. Na baada ya draw majibu ni kama ifuatavyo. Mechi ya kwanza kwa Yanga itachezwa dhidi ya Zalan FC ambayo hii ni ya South Sudan, ambayo mechi zake kama kawaida zinaanza mwezi wa 9 mwanzoni, kama ambavyo tulikwisha kujuza mapema tu kwamba ratiba ilibadilishwa kutoka mwezi wa 8 kwenda mwezi wa 9, na Simba pengine walizani wangeanzia hatua ya kwanza, lakini mambo pia yakabadilika. Na mshindi kati ya Yanga ama Zalan anaenda kukutana na mshindi kati ya St George FC ya Ethiopia dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya. Hawa St George nadhani utakuwa umewatazama vizuri kwenye mchezo wa hapo jana walipocheza na klabu ya Simba. Sasa Yanga akishinda anaweza kwenda kupambana na hawa Wamba ama akapambana na Al Ahli Tripoli ya Libya ambayo pia iliwahi kuja hapa ikicheza dhidi ya Biashara United. Wakati kwa upande wa Simba sasa, baada ya draw yake kukamilika, Simba mechi ya kwanza atacheza na Nyasa Big Bullet. Hii ni ya kutoka nchini Malawi ambayo pia mechi zao zitakuwa mwezi wa 9. Lakini baada ya hapo sasa, kama atafanikiwa kushinda, basi ataenda kucheza na mshindi kati ya Red Arrows ama Primeiro de Agosto ya nchini Angola. Mwaka jana klabu ya Simba iliwatoa Red Arrows walipokutana. Mwaka huu itakuwaje kama itaweza kupita dhidi ya Big Bullet ya Malawi? Basi ni jambo la kusubiri. Hii ni draw kwa upande wa CAF Champions League ambapo wapinzani wa Tanzania kwa Simba na Yanga, basi hivyo ndivyo vilabu ambavyo wanaenda kukutana nayo. Tutakuletea hivi punde draw kwenye upande wa kombe la shirikisho Azam, lakini pia Geita Gold wanaenda kukutana na nani na nani. Utakumbuka Azam yeye ataanzia hatua ya kwanza, wakati Geita Gold akianzia hatua ya awali. Tuandikie maoni yako hapo chini, mwaonaji wapinzani na nafasi za vilabu vyetu kwenda kwenye hatua inayofuata. Lakini kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na uendelee kuwa nasi.